Unajua Kinyakyusa uzuri wake da, kinakuwa kama Kifaransa.
Wote wanakaa pembeni.
Wanakaa wanatusikiliza. Tunachoongea hapa ni cha kawaida tu, aniulize umekula na sasa sijala. Kwa hiyo
Akununulie chakula.
Anunulie chakula sasa kama Mungu akikugusa.
Ye kamwene.
Kaya, hiyo mlino hii mimi lugha ya Wahehe naijua moja tu. Wao wanaulizaga we uli. Mimi sasa najibugi nakula. Utaniulizeje nafika tu nasema we uli. Uli makasi.
Mi wakasi.
Uli muhavi. Muhavi kumbe ni mchawi kwa Kihehe. Yeah. Wow.
Eliud, hizi script huwa unajiandaa mapema au zinatoka tu kichwani from nowhere?
Miguel, kwa kweli kwa kifupi, kitu kikikukuta kinaacha alama, kinakuwa kama tattoo moyoni mwako.
Kama ile KO ile.
Ya ile KO ya Consolata.
Ile ya Consolata ile. Ndio.
So na kwa kumalizia Consolata, sasa kilichotokea ni kwamba nimemchora tattoo, kidonda bado kibichi.
KO sasa.
Kidonda bado kibichi. Jumatatu yake mamake anahamishwa kazi, wanaondoka na Consolata. Nimebaki na jeraha hapa. Unaona? Kwa hiyo alafu Jumanne inayofuata wakaniambia nianzishe wimbo wa taifa. Nilichanganyikiwa, sehemu ya Tanzania nikawa naweka Afrika, sehemu ya utaimba vizuri serikali iliyokuhamishia mpenzi wako. Mambo yalikuwa ni
Eliud nenda bwana, tutacheka maneno.
Bana guys, makofi mengi sana kwa Eliud, au sio?
Oze.